Wa National Optic Fiber Backbone Infrastructure ulianza mwaka wa 2005 wakati serikali ilipolenga kuunganisha miji yote mikubwa na mtandao wa kasi. Nyaya hizo za fiber optic kwa sasa zinapita katika miji 58 katika kaunti 35 kote Kenya. Uhamishaji wa nyaya hizo za fiber optic umeanza katika kuandaa ujenzi wa mradi wa barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mau. Katibu mkuu wa ICT Jerome Ochieng amesema kuwa mchakato wa kuhamisha nyaya hizo utafanywa kwa awamu nne na kampuni nne zilizoingia kandarasi kuhakikisha kukamilika kwa mradi huo kwa wakati unaofaa. Awamu ya kwanza kwenda Naivasha kupitia Mai Mahiu itafanywa na White Space Limited, wakati Adrian Limited imepewa kandarasi ya kuhamisha nyaya kwenda Naivasha lakini kupitia njia ya Kinungi. Soliton Tech itashughulikia sehemu hiyo kutoka Naivasha hadi Nakuru, wakati kampuni ya Geonet itachukua nyaya hizo kwenye Mau Summit. Ubunifu huu mpya utajumuishwa na National Optic Fiber Backbone Infrastructure na kuunganishwa na ofisi zote za serikali kando ya barabara na pia kwa watoa huduma wa mtandao wenye leseni. Mradi huu pia ni moja ya juhudi za serikali kuhakikisha barabara kuu zote zina huduma kama nyaya za fiber optic na mifumo ya maji pamoja na maji taka. Mradi wa barabara hii unatarajiwa kuchukua takriban miaka 3 kukamilisha, ambapo barabara hiyo itaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa muda wa kusafiri kutoka Nairobi kuelekea Mau. Roger Muriuki, Look Up TV, Nairobi.